Maeneo tofauti katika kaunti ya Taita Taveta yamekuwa na changamoto ya maji haswa katika vijiji vya Kishushe, Mlilo na Paranga ambapo wakazi wamekuwa wakilalamikia ukosefu wa bidhaa hiyo adimu ili kukabiliana na virusi vya corona. Hata hivyo, sasa wakazi hao wamepata afueni baada ya shirika la Action Aid kuwanunulia maji ambayo yatasambazwa maeneo tofauti katika vijiji hivyo kwa miezi 3 ijayo bila malipo.
Wanakijiji hapa walikuwa tayari wamehamasishwa kuhusu umuhimu wa kuosha mikono kila mara ili kujikinga na maambukizi ya virusi vya corona, ila maeneo ya Kishushe na Paranga yalikuwa na changamoto ya ukosefu wa maji safi.
Baada ya kuwapatia jamii sabuni na disinfectants, wakatuuliza swali, mmeshatupatia hivi vitu viwili, maji ndio changamoto, na hususan katika Kishushe location ambapo pia ndio sehemu ambayo shirika la Action Aid linafanya kazi.
Waziri wa maji katika kaunti hiyo anasema kuwa kuna umuhimu wa maji kusambazwa kwa wakaazi ili kuhakikisha kuwa wanajiweka katika hali safi ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya corona, huku akisema mradi huo unawajali wakaazi wasiojiweza.
Leo tunazindua mradi ambao utakuwa unapelekea maji sehemu hizi za Kishushe, Mlilo na Paranga. Na hii nashukuru wananchi watakuwa wanapata maji kwa wakati huu wote.
David Ngumbao, msimamizi wa kampuni ya usambazaji maji ya Tavevo eneo la Pwani, amesema kuwa kwa sasa watawapa kipaumbele wakazi wasiojiweza kulipia maji wakati huu ambapo janga la corona limeathiri sekta mbalimbali, na kuwa hawatawaharakisha kulipia bidhaa hiyo.
Kwa hivyo wale wananchi ambao wanaishi katika hizi sehemu ambazo ziko gazetted as low income areas watapatiwa kipaumbele katika kuhakikisha tunawapatia maji katika msimu huu, lakini hatutawaharakisha na malipo, maana serikali wako katika hali ya mikakati ya kutusaidia, kutushika mkono ili gharama zile za maji ziweze kusimamiwa na mtu.
Chifu wa eneo hilo la Kishushe ametoa onyo kwa wakaazi kuwa maji hayo ni ya bure na siyo ya kuuzwa, na yeyote atakayepatikana akiuza maji hayo atachukuliwa hatua za kisheria.
Yale maji ambayo tumepewa kwa siku hii ya leo, tumeambiwa si ya kuuza, ni ya bure. Kwa hivyo mtu yoyote asiingilie kati aanze kuuza hayo maji, na kukitokea mtu yoyote ambaye anafanya hivyo, mtupatie ripoti.
Keith Semeyu, Runinga Citizen, kaunti ya Taita Taveta.